Ni kweli kwamba nchini matukio mengi ya sumu yanahusisha wanaume, na hii ni kutokana na sababu moja kwamba tukiangalia kwa mwaka ulioishia mwaka jana 2023 kumekuwa na ongezeko la matukio ya sumu ambayo zaidi sana ni vitu vilivyotumika isivyo sahihi, na mojawapo ya vitu vilivyotumika isivyo sahihi ni pamoja na pombe, madawa ya kulevya, dawa kama nilivyokuwa nimekuelezea hapo awali. Sasa watumiaji wakubwa wa pombe ni wanaume, na hii ni kutokana pia na mfumo ambao umejengeka nchini kwamba kwanza asilimia kubwa ya wanaume walio wengi pia ndio wenye kipato, na pombe inapatikana kwa fedha. Kwa hiyo wenye uwezo wa kununua pengine wanakuta pia ni wanaume. Lakini bado jamii yetu pia kuna baadhi ya wanaume bado sisi hatujishughulishi sana na kazi za nyumbani kama akina mama. Akina mama unakuta ndio wanawajibika kwa malezi ya familia na kila kitu. Kwa hiyo kusema wao wataanza kupita kwenye starehe, kunywa pombe na nini, wao kidogo inakuwa sio hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba wanaume wako katika mazingira mengi ya starehe kwa wingi pengine kuliko wakina mama. Kwa hiyo matokeo yake inakuwa kwamba basi ni rahisi kukumbana na sumu inayosababishwa na pombe. Lakini pia kuna sumu zingine ambazo labda zinasababishwa na mazingira ya kazi. Wanaume walio wengi kwa nchini kwetu ndio pia wanaofanya kazi aina mbalimbali ambazo pengine zinaweza zikapelekea wao kuwa wameathirika zaidi. Zinaweza zikuwepo sababu mbalimbali nyingine nyingi, lakini nafikiri zinahitaji mtu kufanya utafiti na kuweza kubaini kwamba ni kipi hasa zaidi kilichoko kwenye jamii kinachopelekea kundi hili zaidi kuwa limeathirika kuliko wakina mama.
Pengine sasa nini wanaume wafanye na wanawake kwa ujumla ili kuepuka athari zitokanazo na sumu?
Sio jambo la mzaha kwa sababu pia tunajua ili kizazi chetu kiendelee kuwepo kunahitajika mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo tunapokuwa na idadi ya wanaume pia wanakuwa wanapungua, ni changamoto. Wanaume inabidi tushtuke kwamba tusichukulie mambo kimzaha, lakini pia tuhadhari tunapokuwa kwenye hivi vileo vya kujiburudisha na kila kitu, tuangalie tusije tukajiweka katika hali ya uhatarishi ambayo inapelekea kukumbana na sumu mbalimbali. Na wakina mama basi wana nafasi pia kwamba kwa sababu Mungu ameweka kwa ajili yetu na sisi tunawasikiliza, kumbe basi na wao wachukue nafasi ya kutushauri zaidi katika kuepuka nafasi mbalimbali zinazopelekea kukumbana na sumu ya namna hiyo.
Kuna kauli moja inasema too much is harmful. Kwenye jamii hii kwa watu nadhani wamekuwa wakiipuuza sana. Tunaona matumizi holela ya baadhi ya vitu ambavyo baadaye vikitumika kwa wingi au kupita kiasi inabadilika na kuwa kemikali, mfano energy drinks. Wito wako kwa watu ni upi? Matumizi ya pombe na vitu kama hivyo.
Mara nyingi kwanza wazalishaji wanalinda sana afya za walaji wao. Kwa hiyo utakuta kuna taarifa zinaandikwa pale. Mimi ukinunua pombe utasema utakuta ameandika haiuzi kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Lakini pia kuna vihatarishi, watakwambia ukinywa usiendeshe gari, unaona? Kwa hiyo kuna makatazo yako pale mengi yanayotusaidia sisi kuweza kuwa salama. Swali linakuja, je, sisi wenyewe wahusika tuna utayari wa kiasi gani kusoma taarifa zilizoko pale na kuzifuata au kuzitumia? Hilo ndio changamoto kubwa inayokuwa pale. Lakini pia katika kama ulivyosema kwamba chochote kinachotumika kupitiliza kina madhara, na ndio kama nilivyotoka kueleza kwamba kwa mwaka jana vitu vilivyotumika isivyo sahihi ndivyo vilivyochangia matukio mengi pia ya sumu. Kwa hiyo ni vyema tukawa makini sana na hivi vitu vyovyote ambavyo ni vya kufurahisha tu. Vitu vya kufurahisha tu vina kiwango chake, kwa sababu pia vingine vinatumia aina mbalimbali za kemikali katika matumizi, katika uzalishaji wake. Kwa mfano kama hizo energy drink unasema zina caffeine ambayo na yenyewe inaleta madhara kiafya pale mtu anapokuwa amezidisha. Kwa vijana ambao sasa hivi wengi ndio wanapenda kuzitumia, tujaribu kuwa tunasoma vyombo vya habari, kusikiliza, tuone mwenendo unaendaje, kwamba tukiwa tunajielimisha kujua kwamba kuna madhara yanayopata wengine na sisi tuko katika mazingira yale yale, maanake kuna nafasi ya sisi kudhurika. Kwa hiyo tuchukue hatua, na hatua mojawapo ni kutahadhari. Hilo ndio nalo waasa wanajamii kulifuata.
Kama hutajali, tukumbushe matukio, idadi hiyo uliyotaja pale nje kwa mwaka uliopita ilikuwaje?
Mwaka 2000 Matukio yale ambayo tulikuwa tumeyakusanya kama kituo cha kudhibiti matukio ya sumu mwaka 2000 kulikuwa na matukio takriban 95,000, lakini mwaka huu yako zaidi ya 130,000. Kwa hiyo utaona yameongezeka, na hilo ongezeko limetokana na vitu vilivyotumika isivyo sahihi. Kwa hiyo tuwe makini wakati tunaenda hospitali na
Unamaanisha 2022. Unamaanisha 2022.
2022, mwaka 2022 ilikuwa 95,000, lakini mwaka 2023 maana yake ni zaidi ya 130,000. Kwa hiyo utaona kuna ongezeko ambalo sio dogo, na kwa eneo kubwa nimesema kwamba lilitokana na matumizi ya vitu isivyo sahihi. Tunapokwenda mahospitalini ukapewa dawa, soma na uzitumie kwa kadri ambavyo umepewa. Umeenda kwenye sehemu ya starehe, unatumia kilevi, kunywa kwa kiasi. Usipende kunywa kwa grupu. Kunywa kwa grupu maana yake ni kwamba ni ngumu sana wewe kujidhibiti, na vijana wengi wanakumbwa na hilo, kwa sababu kwenye kunywa kwa grupu maana yake kuna kunywa kwa ushabiki. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu unakuta amekunywa kiasi ambacho kinapindukia. Sasa matokeo yake ndio tunapata maradhi ya aina mbalimbali ambayo sasa hivi yanaisumbua jamii yetu, na mara nyingi ni maradhi ambayo sio ya kuambukiza na gharama za tiba ziko juu. Kwa hiyo tuwe makini na hivyo, tusipende tu kuchukulia mzaha na kudharau. Wasema Waswahili, mdharau mwiba mguu huota tende. Kwa hiyo tunachosema mwiba wenyewe ni hivi vitu tunavyovitumia. Kama hatutabadilisha mtazamo wetu na mwenendo wetu wa maisha, basi tunaweza kujikuta tunapata madhara aina mbalimbali.
Taswira inaonyesha katika jamii yetu wanaume sisi ni watu ambao tunachukulia vitu business as usual. Ndio maana huenda kwa namna moja ama nyingine tunaingia kwenye athari kama hizi. Pengine kwenye hao 130,000, trend inaonyesha karibia asilimia ngapi ni wanaume?
Kama nilivyokuambia kwamba hatujataka kuweka ulinganisho wa kiasi kile, lakini kikubwa tukubaliane kwamba kweli wanaume ndio wako kwa idadi kubwa, na kama nilivyosema awali, basi ni kubadilika, kwa sababu mazingira hayaruhusu kuendelea na kile tu unachodhani unaweza ukaendelea nacho wakati unaona madhara. Hiyo nayo sio busara. Kwa hiyo busara ni mtu anayeweza kuona ambali akaweza kuchukua tahadhari kwamba hichi kitu mwendelezo wake sio mzuri na mwisho wangu unaweza sio mzuri, basi ni bora tukatahadhari zaidi kuliko kusubiri mpaka yatufike. Yeah.
Kanisa la EAGT Lumala linaloongozwa na Baraza la Wazee wa Kanisa limeandaa semina kubwa ya neno la Mungu katika kipindi hiki cha Pasaka. Semina hii itaanza tarehe 27 mwezi wa 3 hadi tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2024. Ni kila siku saa 9 mchana hadi saa 12 jioni. Mnenaji wa semina hii ni Mchungaji John Chambo wa kanisa la EAGT Glory Temple Kitangiri jijini Mwanza. Waimbaji mbalimbali wakiwemo Uinjilisti kwaya ya EAGT Lumala na Agnesi Akrama watahudumu kwenye semina hii. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali na Yesu atawafungua. Kanisa la EAGT Lumala lipo nyuma ya soko la Sabasaba, jirani kabisa na kanisa la Roman Catholic Lumala. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa nambari za simu 0754 273879. Usikiapo tangazo hili mtaarifu na mwenzako. Nyote mnakaribishwa.
Nyimbo nzuri usizowahi kusikia, Zitaimbwa siku hiyo.
BMG pamoja daima.